Unapoyaona mambo sivyo unavyofikiria, yape muda, uyaangalie kwa macho mawili. Mwanamke mmoja alalamika sana na mumewe, kipato chake ni kidogo, kinacholetwa hakimtoshi, mpaka ikabidi siku moja amwite kakake, huyu mume nimechoka naye mimi. Nini? Huyu bwana hali ni ile ile tu, huyu hanifanyii hivi, huyu hanifanyii hivi. Akamwambia, lakini shukuru, hiyo ndio riziki mliokadiriwa. Wewe wajua tabu anaozipa, ana tabu gani huyu? Siku moja yule kakake akamwambia, twende, malalamishi yamezidi, twende tukapambane na huyo mume. Akamwingiza kwenye gari, wakaenda. Kuna jumba la jengwa ghorofa ya 10. Yule mume amejifunga mijikanda, yuaning'inia paka rangi kwenye ghorofa ya 7, yuaning'inia. Akamwita, akamwita nani? Akamwambia ndiye mumeo yule. Yule ambaye mume wangu yuko kwenye hatari ile. Akamwambia basi na wewe usimzidishie hatari nyumbani, kuwa na subra. Humjui huyu, kile kichache unachompeleka nacho mbio, hii ndio kazi yake kila siku yule. Yeye na mauti ni kufumba na kufumbua.